Refresh.
Okay guys, so let's step on refresh sasa. Tukianza na story ya kwanza kutoka 255 Tanzania. Kuna movie moja ya action ambayo ina trend sana mitandaoni. Wengi wameisifia na kudai ni kati ya best action films zilizowahi kutoka hapa Bongo. Jinsi jamaa wanavyochezea upanga na vitu kama hivyo. So tupo leo na mhusika ambaye anafahamika kwa jina la Faitano kutoka katika series hii ya Fay Heroes, na hapa anatueleza malengo yao na siri ya mafanikio katika hii movie ya mapigano ni nini? What's the idea? What's the whole idea behind?
Kwanza kabisa nimekuja kufanya mageuzi makubwa kabisa ya kufanya kwamba Bongo watu waelewe kwamba kuna watu wana uwezo na kuna watu wanafanya. Bro, Fay Heroes kuna watu wanafanya. Yaani sio mapanga tu, sio kutumia cheni, unajua nunchucks. Eh? Zile watu wanazungusha mpaka na miguu, zile cheni zile inashikwa na mguu ile inazungushwa, yani mapanga yale mtu anazungusha mapanga matatu manne anazunguka nayo. Si unaelewa? Na hawako mbali. Wengine wako hapa hapa. Japo sio wote waliokuwepo hapa, lakini hao wote unaoona hapo. Watu wanacheza na mapanga sana. Mimi nimeishi sana Japan. Nimeishi Japan zaidi ya miaka kama 4 hivi kwa ajili ya kujifunza masuala ya martial art. Nafanya karate, Gojukai, lakini nafanya pia kickboxing na boxing, lakini pia nimefanya michezo mingi sana. Hiyo michezo ambayo nimekutajia kwa haraka haraka ndo michezo ambayo nimefuzu. Japo mwalimu anakuwa black belt lakini still anaendelea.
Ibuni, shughuli imekwisha kwa Saidi. Woo!
Lakini pia tumeona wasanii wengi wa Bongo Flava wakitembea na walinzi binafsi, bodyguards. Lakini pia mzee wetu huyu bwana anatembea na walinzi ambao ni maninja tu. Bongo si hami.
Ni kama mabodyguard kama wasanii wengine, lakini nadhani sio leo wala sio jana. Yaani maninja kuwa nao mi way back, yani miaka, yani siku mingi, yani zaidi ya miaka 4 5, kwa sababu ni vijana wangu. Lakini mbali na hapo pia ni kwamba ni yani hao ni wa kusafisha njia, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni master, unaelewa. Ya kwa hiyo ni vijana wangu, lakini pia ni katika kusafisha njia kutokea vurugu vurugu nini nini, unajua. Ya yani unashasikia wale jamaa wanajiita rais wa kitaa, sijui rais wa kitaa, sijui Madi, sijui Nay wa Mitego. Sasa wale wadogo zangu wote mimi ndo rais wao mkubwa yani. Kwa hiyo hata wale wadogo zangu wanapokuwepo sehemu, mara nyingi nawapa company ya kuwatanguliza maninja kwa ajili ya kuwalinda wao. Kwa hiyo mimi ndo kiongozi wao. Nadhani ya sipendi kujitapa, lakini alhamdulillah vigari vitatu vinne vya kutembelea vyenye ya nadhani mwenyewe umeona hata ndinga nilokuwa nayo nimekuja nayo nje pale mzee. Siigizi maisha. Na kuna mengine hapa Bongo wenyewe nina gari sidhani kama kuna mtu anayo.
Gari gani?
Babu na Peugeot 54 gari moja ya kimataifa, ni sidhani kama kuna, yani kama sio unaelewa, yani Benz yenyewe ikasome.
Hizo gari Bongo hamna mwanangu. Ni Bongo. Ah, Bongo mwenyewe sijaiona.
Kaitafute mzee wangu.
Nakwambia yani.
Kaitafute kama ipo.
Pijo bro, Pijo. Tafuta Bongo.
Peugeot 54 mzee wangu. Yani gari ambayo ni yani kwamba imesafirishwa kutoka mbele kuja, imetumia madola ya kutosha kuja Bongo. Sio unaelewa, kwa ajili yangu tu. Mzee wangu huwezi kuipata popote, lakini mimi ninayo.
But at the same time, jamaa huyu bwana pia ametoa ngoma yake mpya, Pisha Njia, featuring Stamina pamoja na Mr. Blue. Ngoma hiyo kuna uvumi kwamba verse ya Stamina kuna mstari amekopi kutoka kwa Stereo. Haya ni mambo ambayo yapo tunayaona katika comments tofauti tofauti, ila since tupo na mhusika wa hii ngoma, hebu tujibu kuhusiana na hii issue imekaa vipi?
Kwa sababu ile idea imetukuta tuko studio, yeye alikuwa na harakati zake za studio pale Tongwe na mimi nilikuwa na harakati zangu za ku. So vibe ilivyo tuviwekewa ile ngoma na Bin Laden akatuwekea beat akaniambia Faitano wewe, hii beat nataka ugonge na Stamina. Nikamwambia Stamina vipi ndugu yangu, uko tayari? Akaniambia ah fresh. Mwisho wa siku nimeingiza mistari, mwanangu nimeshaandika nimeingiza. Mwanangu kila akisikiliza anaona ah hapa mbona ngumu hapa. Sasa mwisho wa siku kajikuta anaandika mistari ya stereo.
Kwa maana yake Stamina aliishiwa au vipi?
Yaani hapa mzee pagumu, yani hapa Bongo hapa. Sidhani kama kuna msanii ambaye ananiweza kwa kuchana, hakuna. Yani hakuna, sio kama najisifu, hakuna.
Hakuna.
Thibitisha kipi? Watu wana tuzo, watu wana ngoma kali, watu wanapiga show, watu kwenda kupiga show, wengine hata jina lako hawakufahamu. Kipi kinacho cha kusema unatuthibitisha kwamba wewe ni mkali?
Wasanii wengi wako mtaani. Wasanii wengi wakali wako mtaani. Trust me. Wasanii wengi wanaojua wako mtaani, brother. Trust me. Kama uamini, just fanya research, tafuta, ingia vitaani, tafuta, yani utakuta kuna watu wanachana bro. Hakuna hao wasanii wote unaoona unaosema wewe ni wakali, wengi wanaandikiwa ngoma bana, si unaona? Wengi sana. Kwa mfano yani zipo ngoma nyingi sana, hata wasanii wengi wa hip hop siwezi nikawataja kwa sababu itakuwa ni ugomvi, lakini baadhi ya wasanii wenyewe, mimi mwenyewe kuna wasanii ambao nishawaandikia ngoma, wapo wengi, sio chini ya 4 5.
Na ni wakubwa kabisa.
Wakubwa kabisa na wana hit, yani wanatamba huko mitaani, lakini mimi mwenyewe nishawahi kuandikia ngoma, kuwapa idea kabisa hapa hivi hivi, wapo wengi sana.
Refresh.